Wananchi waendelee kujitokeza, na endapo watakuwa bado hawajajitokeza na wakamalizika, basi yote atakayekuja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 atalazimika kulipa kodi hiyo na adhabu. Wale ambao wanakuja mara ya kwanza wasiwe na hofu, waje tu walipe kodi zao za majengo, kwa sababu wao wanakuja mara ya kwanza. Tutaanzia pale walipokuja. Barua ya kuomba msamaha wa kodi za majengo, kwa sababu yeye ni mzee wa miaka 60. Cha pili, kama alikuwa ni mfanyakazi amestaafu, uthibitisho wa kustaafu kwake, barua ya kustaafu au chochote kinachothibitisha kwamba amestaafu. Cha tatu, barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa